Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Unaweza kuketi. Nampenda Yesu. Yakobo 4 na ule mstari wa 7 unaweza kusoma mpaka wa 8.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu.
Amen. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wakati ninaomba Bwana akaniambia, Nabii Oliver, leo utakaposimama katika hiyo ibada utaona nguvu za giza, utamuona shetani. Shetani hajawahi kukata tamaa kumwacha mtu. Mtu aliyeokoka atapitishwa katika vipindi tofauti tofauti na Mungu Baba kwa ajili ya utukufu wake. Tunahitaji Roho Mtakatifu baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ukishaokoka ukatoka kwenye yale maisha ya kale, unahitaji kitu cha ziada kiwepo ndani yako ambacho shetani ndo anachokiogopa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada nzuri ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe ambaye unaandika, unaweza kuandika. Unapotaka kutembea na Roho Mtakatifu, kuwa mtii. Unapotaka kutembea na Roho Mtakatifu katika safari ya maisha ya wokovu, kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho na wote wanaomwabudu mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukishaokoka ukabatizwa kwa maji mengi, unatakiwa sasa upokee Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema alipopaa juu akawapa wanadamu vipawa, naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji, kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka akishabatizwa kwa maji mengi anatakiwa ajae Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu. Roho Mtakatifu ni moto, ndio huu umeona ukiwaka hapa mashetani wakikimbia. Hebu pokea hiyo neema kwanza na wewe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Yeye ndo atakufundisha namna ya kusoma Biblia na namna ya kuielewa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mfariji. Tulipokuwa kule kwenye pombe na kwenye uzinzi, na wengine mlikuwa mnapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, ile ilikuwa ni kwenda kutafuta faraja kwa ajili ya maisha haya. Lakini ukishaokoka unajikuta mpweke, watu wanakukataa, wazazi wanakukataa, marafiki wanakukataa, bosi wako kazini anaweza akakukataa, mke wako ama mume wako anaweza akakukataa. Maana neno la Mungu linasema, tazama sikuja kuleta upatanisho ulimwenguni, bali nilikuja watu wanatengana, roho ya mafarakano. Mtu aliyeokoka amekutana na hizo hali. Ili uweze kushinda hizo hali, cha kwanza ni lazima uweze kujua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Yeye ndo atakwambia inawezekana. Hawa wamekukataa kwa sababu hauko nao tena. Watu walevi, marafiki zako, mara nyingi mtu anapookoka, nguvu ya Mungu inapoingia ndani, kwa sababu ni uungu, ni utakatifu, unakutenga hata na watu, unakutenga hata na kawaida ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani yako, ni lazima uwe mtii. Maandiko anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ili shetani akimbie, lazima wewe umtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umtii Mungu. Unapomtii Mungu unapokea neema na kipawa na karama ya Roho Mtakatifu. Ziko karama nyingi za Roho Mtakatifu, lakini mtu aliyeokoka anatakiwa ahakikishe unamtii Mungu. Ukimtii Mungu uhitaji kufukuza giza, giza linakimbia lenyewe. Mimi niko hapa, watu kule wanafunguliwa kwa sababu giza lililoko hata kama lilikuwa nje ya geti linakimbia, kwa sababu mimi nimemtii Mungu nikakubali kumtumikia na kusimama katika huduma tano. Roho Mtakatifu ni mpatanishi.
Mathayo 5:8. Ili Roho Mtakatifu baada ya kuokoka akishakaa ndani yako, lazima umtii Mungu, maagizo na maelekezo yote anayokupa, alafu uwe ni mtu mpatanishi. Mathayo 5:8.
Tasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 5:9.
Mathayo 5:9.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye ni mgomvi, ndani ya mtu ambaye anachonganisha watu ofisini, nyumbani, majirani, kwenye familia. Ukishaokoka, ili Roho Mtakatifu aweze kujaa kwa wingi ndani yako, aweze kuwa kiongozi wako, aweze kuwa mfariji unapotengwa, unapokataliwa, aweze kuwa mwalimu wa kukufundisha Biblia, ni lazima uwe mpatanishi. Mtu ambaye unapokuta mahali kuna magomvi, wewe unapatanisha. Haleluya. Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yako kwa wingi, lazima uwe mpatanishi. Cha tatu, lazima wewe uwe chumvi ya dunia. Mahali kokote unakokuwa ulete ladha. Ukila chakula ambacho hakina chumvi, si unasikia vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeokoka, mahali kokote tunakokuwa lazima tuwe na ladha nzuri. Yaani maneno yako unayoyatamka ni maneno yanayofariji. Mathayo 5:13. Sisi ni chumvi ya dunia. Sisi ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone bubujiko kufurika kwa Mungu, uwe na maneno machache alafu uwe na matendo mema mengi. Hebu tusomee habari za chumvi.
5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Bwana asifiwe. Wewe ambaye umeokoka, kuna wakati ulikuwa una nguvu za Mungu, unanena, unabubujika, una hamu ya kufunga, una hamu ya kuomba. Kadri siku zinavyozidi, unapoendelea kwenye safari ya maisha ya wokovu, kuna wakati unaona hiyo hali haipo. Jiulize, umeongea nini? Umeongea na nani? Na matokeo yake yalikuwa nini? Wewe lazima uwe ladha. Unapotokea mbele, sio tu ya Mungu, hata ya watu, waone maneno yako yakiwa matamu, chumvi inayoleta ladha kwenye maisha haya tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utakuwa ni mtu mwenye maneno mengi, kelele nyingi, magomvi, Roho Mtakatifu hakai hapo, ataondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moyo safi. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 5. Una moyo safi. Roho hakai mahali ambapo pana mambo mengi ndani, sio nje. Ndani unaweza ukaonekana mwema sana, lakini moyoni mwako matendo yako yanamfanya Roho akukimbie yeye mwenyewe. Lazima uwe na moyo safi, moyo mweupe kila itwapo leo. Hebu tusomee Timotheo wa kwanza 1:5.
Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.
Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo hapana unafiki. Huna nia mbili. Leo una nia ya Mungu, kesho una nia ya shetani. Lazima uhakikishe maisha yako yanamtukuza Mungu kila itwapo leo. Anasema upendo usio na unafiki. Unampenda Nabii Oliver. Je, unampenda mama yako? Je, unampenda baba yako? Je, unawapenda wale unaowafanyia kazi ya ndani? Je, ofisini kwako wewe ni ladha? Ukiona amenyamaza, ukiona huna tena bubujiko, anza kuchunguza dhamiri yako. Dhamiri safi, moyo mweupe, ndipo Roho anakaa. Haleluya. Ni mwaka wa 11 sasa namtumikia Yesu na sijaacha, kwa sababu ninao moyo safi. Si kwamba sikosei, sikati tamaa, silii, sichoki katika wokovu, lakini nahakikisha natengeneza haraka na Mungu, kwa sababu lazima niwe na moyo safi ndiyo Roho akae. Kama wewe una moyo mweupe hakai. Haleluya. Hebu Mungu atusaidie. Hebu Mungu akusaidie dhamiri yako ya ndani iwe safi. Hebu Mungu akusaidie maisha yako ya wokovu yasiwe na unafiki. Haleluya.
Hakikisha una moyo safi, usiwe na dhambi. Ukisoma Samueli wa kwanza 13 mstari wa 14 utaona madhambi sehemu yenye kinyesi hakai. Utasema mbona mimi nilivyokoka, yani nilikuwa na shandaraizi, yani sasa hivi sielewi. Inatakiwa uliokoka ujae roho kila saa, kila siku, kila dakika, kwa sababu vita ni vikali. Pokea neema hiyo. Moyo safi ambao hauna ila. Haleluya. Kila kitu unachokifanya kiwe kwa moyo mweupe. Umempa mtu fedha, mpe kwa moyo mweupe. Umempa mtu mavazi, mpe kwa moyo mweupe. Umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie katika moyo mweupe, ukijua kuna mshahara kesho mbinguni wa taji ya uzima. Haleluya. Kwa hiyo lazima uhakikishe ili akae kwako uwe na moyo safi, uwe na maombi ya faragha asubuhi, mchana na jioni, ili Roho Mtakatifu abubujike kila saa, ujae moto. Lazima uwe na faragha zako binafsi. Pokea hiyo neema. Uko bize sana, unatafuta ugali, makande, pilau, chapati, unatafuta asubuhi niwe na 15,000 leo niwe nini. Huna muda na Mungu. Ukishuka kitandani, ukiweka mguu chini, mwambie Baba asante kwa sababu umenipa afya tena, umenipa nguvu tena ya kwenda kutafuta utajiri. Yesu niongoze, niokoe, nitetee Bwana, maana umenilinda usiku kucha. Then nenda bafuni kapige mswaki. Wewe unatoka tu umeweka mguu wako chini, unaenda bafuni, ukipiga mswaki jino moja linadondoka, unaanza damu zinakutoka. Kwa sababu hujamkabidhi Mungu. Hebu mtii Mungu anaposema ukiamka sema na yeye, akuonyeshe kule unakoenda kutafuta mkate wa kila siku. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ukisema na yeye, usiseme imani yangu ni ndogo, usiseme mimi sijui kuomba, usiseme mimi nimeokoka jana. Ukishamkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia ndani yako, anaweka makao ndani yako, mweleze chochote. Kwa hiyo omba, jitenge. Asubuhi ukifungua kinywa kabla hujaweka mguu chini, ongea na Mungu. Nasema ongea na Mungu. Mchana kazini kwako, tafuta kichochoro, mwambie Bwana ni saa 7. Angalia Bwana, nimekuja hapa, ni chooni, ni kwenye kona, ninakushukuru. Wewe ni mwema katika maisha yangu. Nilipotoka nyumbani mpaka hapa sijapata ajali, sijafa, ninajisikia viungo vyangu vyote viko sawa. Kuwe na faragha na Mungu. Usihangaike kutafuta sana fedha. Tafuta vipindi vitatu vya kuwa na Mungu kila itwapo leo. Alafu utaona roho akibubujika kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza. Kuwa na tabia ya kusamehe. Roho akae mahali ambapo mtu amesema yaani mimi tutakutana mbinguni. Mwache huyo mtu akufanyia ubaya. Wewe jaa moto. Moto utatoka ndani yako, utamshughulikia yule adui yako. Haleluya. Samehe. Roho Mtakatifu akae kwa mtu ambaye sio mpatanishi. Kwa mtu ambaye anasema yani ameniumiza, yani alinibaka, yani alinidhulumu, yani alinilala akaniacha hajanioa. Hapana, msamehe leo atoke moyoni mwako. Roho Mtakatifu akae, Roho Mtakatifu abubujike, Roho Mtakatifu akuonyeshe kazi ilipo, fedha ilipo. Pokea neema ya kusamehe. Kusamehe ni ngumu kwa sababu maisha yameharibika, muda umepotea, kusamehe inakuwa ngumu. Lakini Bwana alinipa hiyo neema, ndio maana nawatoa watu uchungu. Na leo Bwana anakuwezesha kumtoa kabisa huyo mtu moyoni mwako ili roho akae. Haleluya. Samehe, jisamee na wewe. Kuna makosa ulifanya, kuna mabomu uliyatengeneza na unajua da, ili bomu nililolitengeneza linaendelea, shetani anaendelea kuimba kwamba wewe si uliua, wewe si ulifanya hivi. Mwambie mimi ni kiumbe kipya, aliyeua amekufa, aliyekunywa bia amekufa, aliyezini amekufa, mimi ni kiumbe kipya. Ile dhamiri njema, ile hali ya kutokujihukumu itamruhusu roho akae. Jisamee na wewe, haijalishi ulifanya nini, mruhusu, mwambie roho njoo ukae unipe amani. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu anayesamehe. Nabii, hii ni ngumu, siwezi kusamehe, njoo nitakusaidia. Amen. Maisha yangu yamekuwa ni maisha ya maumivu ya kuumizwa kila itwapo leo. Kwa nini naendelea? Nimechagua kutupa kulafu Yesu atandike yeye. Ukimsamehe Mungu atamtandika.
Mbele yako. Haleluya.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.